To bring youth for training in our institutions.
Na kufuatia kuwepo kwa ongezeko la matumizi ya pombe na mihadarati katika jamii, maafisa wa polisi pamoja na viongozi wa kanisa wameshinikizwa kushirikiana na kuwajibika ili kukabiliana na uraibu huo pamoja na kuokoa kizazi. Kulingana na mhubiri katika idara ya polisi kaunti ya Kiambu, Timothy Maina, kuna ongezeko kubwa sana la matumizi ya pombe na mihadarati katika kaunti ya Kiambu, hatua ambayo inashinikiza hatua kuchukuliwa dhidi ama haraka iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri na saha kwa waraibu. Maina alisema hayo, alisema kuwa hatua za polisi zimeanza kuzaa matunda.
Ile sababu ambayo imetufanya tukuje hapa ni ili tukaweze kufikia vijana wetu walio wadogo ambao wameingia katika pombe na madawa na mambo zingine ambazo mingi sana, hata zingine wazazi wa siku hizi wazazi hawazielewi. And so ili tuweze kuwafikia na tuwaokoe na ili wajuane na Mungu na ili kesho yao ikuwe kama vile Mungu alikusudia ikakue, na marafiki na pia wazazi wao wakaweze kufurahia, waone watoto wao wamekuwa kenye wangetaka wakue. Hizo vita za familia ya kwamba baba hata mkiachana na mama, ya kwamba kumbuka huyu mtoto anakuita baba, wewe mama kumbuka huyu mtoto anakuita mama, mpatie haki ya baba, mpatie haki ya mama, ambayo ya kwanza ni masomo, ya kwanza ni discipline nzuri.
Na roho ambaye Mungu ameweka katika polisi kukuja kukomboa watu, si tu kukomboa watu katika dhambi, bali kuwakomboa pia kwa maroho, because huwezi peleka roho jela. Hii ni roho unafaa tuing'oe, na tunashukuru Mungu kwa neema yote, na hii haitakuwa tu Gatundu, iko all over, na tunashukuru Mungu kwa neema hiyo.
Na madaktari katika hospitali za umma kutoka eneo la Pwani wametishia kuanza mgomo kushinikiza serikali za kaunti 6 eneo